Alwy, mambo vipi mzee?
Poa sana, mimi nashukuru.
Shwari?
Sijui hali yenu hapa studio.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia bana.
Kabisa.
Bwana, all the way safari kutoka ulikotoka bana mpaka ukafika maeneo hapa mjengoni, nakaa namna gani mzee? Home huko.
Kuko sawa.
Ndio.
Kuko sawa, kila mtu yuko salama alhamdulillah.
Ala, wote wako vizuri kabisa. Bwana, labda tupate kujua tu, labda tayari moja kwa moja tuanze tung'oe nanga. Huyu Alwy Yakut ni nani kwanza, mbali na hizi kofia zote za kazi na sanaa kwa ujumla?
Ndio.
Who is he?
Alwy Yakut ni baba.
Ndio.
Ni mume.
Yebo.
Asante.
Alafu ni mtoto wa kiume wa kipekee.
All right. Very nice.
Wewe ndo simba wa nyumba.
Bwana.
Simba wa nyumba.
Ala.
Yaani akinguruma ndo hivyo tayari sharuka.
Baba kama hayuko namwacha Alwy huko ndo ataangalia nyumba.
Ndo hivyo kabisa, yani ashaachwa, kila kitu kipo sawa, kitenda sambamba.
Ndio.
Bwana, tuingie sasa kwa ulingo huu wa sanaa kwa ujumla. Hii sanaa kwanza kwanza ilikuwa na umuhimu gani kwako mpaka kwa sababu bwana, wacha nifuate mkondo wa sanaa, niachane labda na hizi career zingine ambazo tuseme ni udaktari, ni uloya ya.
Engineer, Inspiration ya.
Inspiration yangu mimi kubwa watu wengi hawajui. Dadangu ndo aliniinspire kuingia kwenye sanaa.
Ala.
Nani?
Shufaa Yakut.
All right.
Yeye ndo aliniinspire na hata nikianza nakumbuka nilikuwa namsumbua sana.
Ndio. All right.
Kwa sababu sanaa yangu mimi nilianzia chuo kikuu.
All right.
Technical University of Mombasa.
Oh, tumo hapo.
Na huu ushawishi uliletwa na kuwa dadangu yeye alikuwa drama club hapo tu.
Okay, naam.
Sasa ikawa at that particular time mimi nilikuwa nimemaliza high school.
Right.
Sina mambo mengi ya kufanya. The only thing nilikuwa nafanya ni driving
Computer.
Na computer classes. Yes. Vitu za kawaida tu za kila mtu.
Mambo ya kawaida,
Computer packages.
Sasa muda mwingi ambao ulikuwa nakaa nyumbani, kila kirudi nyumbani najua ananielezea leo tumefanya hichi, leo tumefanya hivi.
Yebo. Ala.
Alafu ni relationship ambayo tulianzisha mimi na yeye tangu kitambo kwa sababu personally I used to copy lots of inshas and compositions zenye yeye alikuwa anaandika.
All right.
Ilifika wakati mpaka ilikuwa na zikram naandika exactly vile Shufaa anaandika.
Kama vile vile.
Kama vile vile, kwa sababu yeye alikuwa anapata marks zaidi, mimi na mimi nilikuwa sifiki.
Kwa hivyo unajaribu kusema kwamba Shufaa ana akili nyingi upande wa
Sasa
Mtoto wa kike of course.
masomo.
Si, nilimshinda lakini ukiangalia
Naomba producer akate hii video kidogo alafu atumiwe.
Wafungua ligi.
Ukiangalia alama za zote both primary na secondary, mimi niko juu yake.
All right.
But back to sanaa.
Ndio.
So alikuwa big inspiration kwangu. Sasa ikawa ni ile mimi na pia nataka kufanya hichi kitu.
Yebo.
Kama nyinyi mfanya, acha mimi pia ni. Mara kwanza ikakuwa ngumu, wewe utanisumbua, wewe kweli wataka ama hivi vitu, kwa sababu nikigrow nimegrow sana kama footballer.
Yebo. Ala.
Alafu nikiwa high school pale Alidina, ilikuwa naona haya mambo ya sanaa mimi ni mambo ya kishamba shamba yani.
Right. Yebo.
Ati watu wanakuja wanaimba imba sijui mashairi mashairi nini.
Poteza muda.
Drama, sijui nini.
Kwa nini yani?
Yeah, shakolea.
Si mkae tu mfanye kitu chingine.
Right.
But hivyo polepole so akaweza akanishika mkono.
Yebo.
Nikaanza mazoezi pale TUM.
Yeah.
Hata before nijiunge na chuo kikuu, mimi ilikuwa niko pale kama spectator.
Okay.
Ala.
Okay, naam.
So nikasoma soma I think from 2016 January to April.
Ndio. Right.
Hiyo time yote nilikuwa pale mimi kujifunza kutaka kuingia kwenye sanaa. For the first time naingia stage, for the first time nafanya hizi choral verses.
Right.
For the first time, yani hizo category zote ambazo Ndo nilikuwa nafunzwa sasa.
Zote ulikuwa unajiandikia mwenyewe. All right.
Ndio naanza.
Unasoma, unaangalia pale.
Nasoma, naangalia, kulikuwa na watu wenye walinipeleka mbio kidogo ni quit.
Yebo. Oh.
By the way, kidogo ni quit.
Okay.
Kitu gani kilifanya usiquit?
I think moja dadangu.
All right.
Ilikuwa inaniambia tu hivi ni vitu ambavyo utaweza. Alafu hapo hapo ndani nilipata pia watu wa kuni inspire na kunishika mkono kwa sababu tulikuwa wengi ndio, lakini nadhani kuna kitu waliona kwangu wakaniambia basi wewe waweza, kwa sababu by the time namaliza hii miezi 4, kwa sababu mimi niliingia tu May intake.
Ala. Right. Ndio.
So from January to April mara nyingi ndio hizi drama festivals zinafanyika.
Right.
April munaenda nationals.
All right.
So immediately after nationals ndo nikarudi nikajiunga na chuo kikuu.
Ala.
Okay.
But by the time sasa najiunga na chuo kikuu ilikuwa tayari nishaandika script yangu ya kwanza na nishajua kuandika mashairi.
Yebo. All right.
Yaani uko set tayari.
Niko set tayari.
Wow. Hiyo ni amazing story. Maanake umeniambia mlikuwa mko wengi kutokana na jibu lako hapa, na wewe tayari ukaibuka.
Ndio.
Mpaka sasa hivi bado unaendelea kushikilia kalamu ya kwako.
Ndio.
Ni kitu gani labda watu hawajui kuhusiana na script writers? Maanake hicho nafikiri ni kitengo ambacho wengi sana sana hawakioni mbele ya runinga za kwao, hawakisikii labda katika redio za kwao.
Naam.
Ni story imeandikwa na mtu mwingine, lakini watu wengine ndio wanaweka maigizo ya kwao. Kitu gani labda watu hawajui kuhusu script writers? Ni watu aina gani?
Kwanza ni watu wabunifu.
Alright.
Kwanza kitu cha kwanza ni watu wabunifu na inahitaji ubunifu mkubwa sana.
Ndio. Ala.
Sanaa ya uandishi. Watu wengi hudhani kwenye tuongelee tuseme filamu.
Ndio.
Watu wengi hudhani story nzuri tayari ni filamu nzuri.
Ala. Ah.
Lakini huo ni uongo.
Huo iko hivyo.
Alright.
Haiko hivyo.
Aha.
Script ni tofauti sana na ile story nitakayokupigia because script huwa ina mfumo wake.
Alright.
Alafu story pia huwa ina structure, pia ina mfumo wake wa vipi nitakavyoandika. Vile nitakavyokupigia story leo si vile nitakavyoiweka kwenye karatasi.
Ndio.
Okay.
Sasa mara nyingi watu hudhani so long as tunaweza kaa pale mtaani tukala jaba, hii story kali na itapita na itaenda, lakini ikija kwenye uandishi
Itaenda. Yebo.
Takatwakatwa sana.
ni vitu tofauti sana.
Role yake kubwa ama ni gani? Role ya script writer kubwa ni gani sana sana?
Role ya script writer sasa ni kuchukua hii story kuigeuza kwa kitu tunaita screenplay.
Ndio. Alright.
This is just a story but tukigeuza tukiweka sasa huu ndio mchezo wa kwenye televisheni. Tukisema kama hivyo kwa Kiswahili.
Aha.
Wa kuigiza ndio.
Sasa ni from story to screenplay.
Right. Alright.
Sasa mbona
Ni una visualize vile mchezo wako utakuwa.
Ndio.
Kwa mfano,
Alright.
filamu zenye tumezoea kuangalia.
Yeah.
Hata mimi kabla nijue script writing kwa undani, nilikuwa nadhani kazi nyingi zinazofanyika on set ni za wale wenye wako set, kwa sababu mara nyingi mwandishi kazi yake huwa ishaisha baada ya kuandika.
Ndio. Aibo.
Sasa kuna directors pale, kuna editors wenye wanakwenda kufanya ile
Ndio.
Naam.
post production, kuna vitengo tofauti tofauti, but muhimu sana pale kwa set huwa ni director.
Ala. Yebo.
Okay.
So watu wengi hudhani director ndio who drive ile script. But script writer ndio mwenye who drive, ndio kila kitu.
Alright. Ndio kila kitu.
Kama imeandikwa vibaya.
Wanakula vizuri basi shehe.
Sasa hapo hapo kwa kula vizuri Alwy. Bwana, kuna ile kwamba unachukua muda wako, unakaa chini,
Ndio.
Kabisa.
unaandika script, unajisumbua time yako. So worth ya ile script ile kuuza huwa sana sana bei ya chini ni ngapi? Maanake kuna mtu anauza script yake, mtu anauza, kuna Shomoroni mtu aliuza script 1000.
Story ya kwake. Anaua soko.
Kuna 500, sio soko, hiyo ndio bei yake unajua.
Lakini Oh, inategemea pia script yenyewe uzito wake.
Script tuambie, so pengine tuambie maybe kiwango cha juu sana ama wewe mwenyewe binafsi uliuza script yako ni ngapi, ama pengine ulishai kusikia script inauzwa na pesa ngapi kwa shtuka mwenyewe?
Kwanza bei ziko tofauti tofauti.
Alright.
Kulipo kunalingana na uzito wa uandishi wako.
Ndio.
Alafu uzito pia wa production, kwa sababu inaweza kuwa umetumia muda mwingi kuandika, umetumia research nyingi kuandika.
Right.
But tukienda kwenye production wise, hii ni story rahisi kuproduce.
Yebo.
But pia kama ni story ngumu pia kuproduce, kuna vile pia unaweza taka chako because ni akili yako ndo imetengeneza haya mazingira ya hii story.
Yeah.
Okay.
Kabisa.
Sasa sitakwambia exactly figures, but nitakupa mfano.
Figures. Ndio.
Last year kuna script mimi niliandika, a whole season ya 13 episodes.
Yebo. Alright.
Tuliongea tukaelewana kabisa na producer na executive producer.
Alright.
But later wakati nishalipwa kama episode zangu 5,
Ndio.
executive producer mimi aliniita kando kwa mkutano wa faragha.
Yeah.
Aha, mkutano mzuri.
Ndio.
Na akanambia, bana, nimeshauriwa mimi na nimekuja kusikia kwamba hizi prices mlizonipatia, kwa sababu tulikuwa writers wawili kwa kipindi kimoja.
Alright. Ndio.
Naambia hizi prices mlionipatia bana, mumenidhulumu. Ni kiwango cha juu sana. Uzuri pia alikuwa ni producer mwenye ndio ni producer mwenye ndio alikuwa anaingia
Alifunguka, aliongea.
Oh, kwenye sanaa.
kwenye sanaa. Ndio alikuwa ni mtu amewahi produce ndio kipindi kwanza kikwenda vizuri.
Alright. Ndio. Ala.
Alipata mushkil kidogo ndo akaona sasa wacha nifanye kazi na watu tofauti, lakini sasa sisi ndo tukampiga kabisa.
Very nice. Hapa umetaja kuhusiana na script ya televisheni kwa ujumla.
Ndio.
Ipo pia script ya redio, na tofauti huwa ni gani kati ya script ya redio na script ya televisheni?
Hata nikuongezee na ya tatu na ya jukwani pia.
Ya jukwani pia ndio.
Nadhani tofauti ni mfumo.
Alright.
Kwa sababu kama nilivyosema awali, uandishi
Yebo.
Ni kuvisualize. Tuseme kama tuko hapa, sitaandika tu kuna vijana watatu wamekaa wanapiga story.
Ala.
I will need to say everything that is included in this particular room. Ya kuwa huyu amekaa hapa na shati leupe, huyu amekaa pale shati lekundu, huyu amekunja sura, kuna TV upande wa huyu, kuna nini upande wa huyu.
All right. Yebo. Right.
So most script unapata hazina hizo particular details. Ndio maana hata tukienda kushoot basi tutatafuta jumba lolote tufanye.
Yeah.
Ala.
I'll give you another example.
Right.
Kuna hii ni story mwandishi mwenzangu alinipatia.
Ndio.
Yeye aliandika story ilikuwa ni kuhusu watoto wa shule.
Right.
Katika story yake ilikuwa ni scene, one scene ilikuwa ni watu wanafaa kukimbia.
Yebo. Ala.
Na ni kukimbia pale katikati ya shule ni kama zile tutaziita kama corridors.
Yeah.
Na wanafunzi walikuwa wakimbie katika zile corridors
Ndio.
Naam.
kisha waende kwa another scene.
Okay.
All right.
But kwa sababu ya uandishi wake yeye mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ni kitu pia yeye anajifunza, kwa sababu
Yeah.
Okay.
ya uandishi wake
Naam.
All right.
yeye alikuja kupata post production, hii scene imeshutiwa nje ya shule.
Ndio.
Aha.
Kwa sababu uelewa wa director ilikuwa ndio wanakimbia waingie darasani.
Ah. Ala.
But kwa mwandishi ilikuwa wanakimbia pale pale kwa corridors za na
Kwa corridors za shule, right.
Oho, okay.
but sasa ilikuwa kwenye akili yake sana.
Ah.
Haikujitokeza kwenye uandishi wake, hakuiexpress yote.
Haku express yote. Shakuelewa.
Bwana Alwy, kabla tuende tupate tama la maji, kuna ile swali umeongea vizuri, hakuelewa na ameelewa.
Ndio.
Sasa kuna je, ishatokea kwamba wewe Alwy ama mtu mwingine wameandika, unajua sometimes watu wanafikiria pa the same thing. So ushai kupata umeandika script, idea ni moja, lakini pia ukapata idea yako imeenda kuchezeshwa pale fulani.
Mwingine ameandika
Je, na mtu ameandika the same same idea, the same same script hiyo?
Personally haijawahi tokea kwa sababu naamini wa idea zangu ni tofauti sana, ni
unique.
Idea.
unique. Kwa hivyo siwezi pata kile ninachokifikiria nikione kwengine.
All right. Very nice.
Kurudi nyuma tu, ndio nilikuwa pale nasema utofauti mkubwa sasa wa script za redio, script za
Ndio.
Yes.
Yeah.
televisheni na jukwaa ni kwanza kwa jukwaa pia lina sheria zake.
Yeah. Ala.
Jukwaa lina sheria zake, kuna zile entry points and exit points.
Ndio. Right.
Sasa script za jukwaa zinaandikwa kulingana na zile exit points na entry point, kwa sababu unapata jukwaa liko hivi, mmoja ameingia na huku, mwingine ameingia na huku, wanakutana katikati, wanaongea. Sasa ule ndo mfumo wa kuandika script ya jukwaani.
Right. Script ya jukwaani.
Script ya televisheni tunaandika na mazingira vile iko.
Ndio.
Ameshuka kwenye gari,
Pale ndani.
Ndio.
anaruka mto, anapigwa na jiwe, sijui yani havitokei bahati mbaya vile ati sasa hii script imeandika tu utaingia ndani, lakini mimi kama director inabidi uanguke.
Ndio. Ah. Eh.
Hii imeandikwa kila kitu,
Vimeandikwa tayari.
Ala.
Ewe.
mpaka ukiona shot ya kwa tumetoka kwa nyumba tumepiga mawingu peke yake, yameandikwa yale mawingu.
Ah. Yameandikwa mawingu pia.
Si ati yameongezwa tu.
Redio.
Kuna ile sasa ofisi inafokasiwa nini imeandikwa pale ndani.
Redio je?
Sasa redio tuna focus sana sana kwenye hisia.
Yote haya. Ala.
Okay.
Na sauti. Ni hisia na sauti.
Ndio.
Naam.
Right.
Tunatiza ni emotions na delivery.
All right.
Okay.
Kwa sababu hatukuoni. Vile tutakavyokusikia ni una emotions gani na utazideliver vipi.
Naam.
Kwa hivyo hivyo ndo radio drama huwa zinaandikwa.
Ala. Wewe kama mwandishi mkuu, ishaitokea labda siku moja umekaa mbele ya hizi jukwaa ama umekaa labda kwa mbele ya screens ukatumbuiza kitu ulichokiandika?
Ndio. What do you mean kui-act yani?
Usha act, yeah.
Ndio, mara nyingi, mara kadhaa.
Mara nyingi kumaanisha kwamba unaweza kutupatia hisia moja ambayo ni ya redio.
Sana.
Inawezekana.
Very nice. Tupatie tukichukua mapumziko mafupi.
Ni soko la sanaa ya jukwaa ya uigizaji.
Ala.
Uigizaji wa jukwaani.
All right.
Soko lipo.
Ndio.
Okay.
Mara nyingi unapata ugumu huko kwenye hivyo uuzaji wa tiketi. Kwa sababu inategemea sana, ni ngumu sana upate michezo ya jukwaani yamefadhiliwa.
Okay.
Ni ngumu sana yapate wafadhili. Sijajua kwa nini, lakini kuna urahisi fulani wa kupata wafadhili wa kutengeneza filamu kuliko michezo ya jukwaani.
All right. Ndio.
Okay.
Ala.
Kwa sababu michezo ya jukwaani mara nyingi yanataka hizo ticketing, na mara nyingi unapata kuna wasanii wakali, talanta tuko nazo, lakini hatuwezi kuuza sanaa yetu.
Yeah. All right. Very true.
Unajua kwa filamu ni rahisi kwa sababu mimi ni kwenda pale kuambiwa tu cut, tumemaliza, it's a wrap, pesa yangu imeingia.
Ndio. Yeah. All right.
Okay.
Lakini sanaa ya jukwaa itabidi mimi ndo nimtafute Munga,
Yeah.
Yeah.
nikuzie tiketi yangu 2000, nimtafute CJ.
Very true.
Sasa unaambiwa ukileta watu 10 tutakupa ka
Kabisa. Yeah. Katibu.
Ka commission.
commission fulani ya nini na nini.
Nishakuelewa.
Na kuna watu sasa hawana watu na hawajui uwezo wa kuuza.
Wallahi.
Sasa hapo ndipo ugumu unapokuja.
Right.
Lakini
Yeah.
hii ni Mombasa.
Ndio.
Nairobi ni tofauti.
Ala, utofauti kwa wapi?
Kwa sababu utofauti uko kwenye wafadhili.
Alright.
Okay. Aha.
Michezo ya jukwaani inapata wafadhili wengi.
Alright.
Okay.
Nairobi huko.
Nairobi huko.
Bichi la mawe.
Aha.
Ndio.
Shamba la mawe.
Kabisa.
Naam.
Sasa huko sijui mbona huku hakuna wafadhili, ama ni kama ni sisi hatujui kuuza sanaa yetu kwa wafadhili.
Alright. Alright.
Ama ni sijajua zaidi, kwa sababu mimi nilifanya na nilifanya bila wafadhili.
Ala. Ndio.
Nilikuwa najifadhili mwenyewe.
Alright.
Na nilifanya michezo kama mitano hivi.
Mfadhili.
Alwatani, ndio.
Na ikaweza.
Shehe.
Uzuri kitu kilichonisaidia zaidi, nilikuwa na watu ambao wanaweza kujituma kwenye kuuza zile ticket.
Yeah. Yeah.
Na hata mimi mwenyewe wakati huo pia nilikuwa katika sehemu ambayo naweza uza tiketi nyingi na nilete pesa kwenye kampuni yangu.
Alright. Kabisa. Sasa vile umesema kwamba wafadhili ni ngumu kupata huku, wewe binafsi kama ulivyosema kwamba unajiandaa kuwa director ama producer
Producer.
Producer, yes.
ya. Binafsi unajipangaje kwa kuwa hakuna hilo soko la wafadhili huku Pwani, ama utaipeleka Nairobi ya kwako?
Yes, kwanza nishaanza kufanya kazi as we speak na watayarishi
Alright.
Ala.
wa Nairobi.
Aha.
Alafu kitu cha pili ni I think ni pia ni part of kuongeza ujuzi, ni kwenda kusoma.
Alright.
Mimi saizi ni kama nasoma zaidi. Sitasema ndo nimeanza tu, kuna movie itatoka kesho, but saizi I'm in contacts and naongea na watu kadhaa wenye washa produce filamu hapo nyuma
Yeah. Yebo.
Aha.
na wananifunza funza pia.
Pole pole, pole pole, baby steps hizo.
Kabisa.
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 Sasa bwana Alwy, tukiendelea pole pole. Bwana, kuna mtu pale nje ni mwigizaji, anataka kuigiza, anataka kuwa kama Alwy.
Alright. Ndio.
Sasa vitu gani lazima aangalie awe actor mzuri, aingie kwenye soko ajulikane vizuri?
Yeah.
Maanake unajua unaweza kuwa actor Mungu lakini haujui soko vile liko.
Right. Kabisa.
Wanasema wenyewe, nafikiri utaungana na mimi kwamba acting sasa imekuwa ni kama connection.
Right.
Jua kuact nafikiri una connection kubwa sana ndio uende ufixiwe pahali. Naam.
Yeah.
Connection ya sasa yenye tuko nayo naona ni vyombo vya kijamii ama tunaita social media hizi.
Ala.
Aha, umo umo.
Social media, yeah.
Kwa sababu actors wako wengi tu Mombasa na most of them nitatoa mfano kama Bekaruga.
Very true. Ndio.
Aha.
Bekaruga tulianza kumjua kama content creator, kama brand ambassador wa different brands akijaribu jaribu, lakini as we speak saizi yuko kwa Ayana.
Right. Ndio. Right. Kabisa.
Kwa hivyo soko mtu analo mwenyewe saizi kwenye mikono yake.
Ala.
Kama ni simu utatumia kuweka video zako kuzipeperusha, because hakuna auditions nyingi zenye utaona siku hizi ziko live, ziko kidogo kidogo, but most of the time pia watu ambao wako kwenye sanaa wanajua hata auditions zikiwekwa huwa kuna watu wawili watatu washapatiwa zile roles.
Right. Right. Ndio. Very nice.
Sasa hizi auditions huwa ni ile ya kutoa lawama, tunawaita tu ndo mjue hichi kipindi kabla kifanywe tulisema watu waje wajisajili na tuangalie, lakini at the back of our mind
Right. Yebo.
Tayari.
huwa tayari tuna watu.
Right.
Wanakuambia tunaenda tutakupigia simu.
Very true.
Lakini hii ni ya maproducer peke yake. Kwa vile mimi nataka kuwa producer na ibia siri.
Ala.
Mimi huwa sipendi kauli ati nenda zako alafu tutakupigia simu.
Tutakupigia baadaye.
Ai, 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 ai.
Ushachujwa.
Ukiambiwa hivyo, nishachujwa.
Ishaenda.
Mara nyingi mimi nimeenda.
Ala.
Nimeenda nyingi sana sana. Mimi pia nilikuwa na act kitambo na kina Alwy. Sasa unaenda kufanya audition pahali, umpiga umesema hapa ninaua, haki ya Mungu naua. Hapa wasiponichagua, mimi mchawi. Unaingia unamaliza unaambiwa we will call you, definitely call you.
Tutakuita.
Alafu baadaye kwa mitandao unaona jamaa ulienda nao tayari wako Kwale wanashoot tayari.
Wako camp.
Mimi kuna kitu nishaiambiwa nikitoka auditions na one of the judges.
Right. Ndio.
Alinifuata kando akaniambia, kijana, talanta uko nayo, kila kitu kiko sawa,
Ndio.
Lakini
lakini hii role wacha tumpe yule pale kwa sababu ana familia yule. Wewe bado kijana mdogo, time uko nayo.
Ay, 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 ay,
Na hapo ndio ilikuwa mwanzo wangu wa kutaka kujitoa kwenye acting.
Ala.
ay.
Ndio nikaanza uandishi, directing na kutaka kuingia kwenye producing.
Ndio.
Nikaona tu hapa mta kidogo.
Mzinguano wallahi.
Bwana Alwy, mimi kwa kiasi fulani nakujua kwa kiwango fulani hivi.
Ndio.
Binafsi labda umetoka zako umetaka kupiga script ya kwako kali, unataka inspo fulani, inspiration, lakini haingililiani.
Ndio. Ndio.
Unafanyaga nini ndo angalau ulete ile mudi uanze kuandika maudhui ya kwako?
Tunakuja hapo hapo.
Kulala. Mimi vikinishinda nalala, napiga usingizi.
Ala. Alafu ukiamka power nap.
Ukiamka idea ziko sasa.
Najua kidogo fresh, naamka nikiwa fresh.
Wewe mfano hai Munga, sasa wewe ukiona stress wafanyaje kwanza?
Na wake naona hapo kidogo Munga, nilikuwa tarajia jibu tofauti.
Ngoja.
Wewe ukilala ama ukiamka huwa unafikiria nini ama ukiona stress?
Ah, mimi navuta heri.
Umekuwa subira.
Bwana Ali, bado hapo hapo kwa masala mazima ya script writing.
Ndio.
Unajua wengi ambao wanaingia katika ile bichi, zipo content nyingi ambazo zinafanana sana. Lakini katika ule ufananaji ni kwamba kila mmoja anapeleka content ya kwake kwa soko la juu zaidi.
Ndio.
Binafsi wewe unafikiri hapa Mombasa kwa ujumla ni kitu gani kinatuzuia content zetu ama play zetu hizi script zetu zisifike kiwango cha kina Maisha Magic, kiwango cha kina Netflix, Ye bwana.
Ziende juu kwa juu kule. Japo kuna zingine zimeenda kule kina Mvera.
Yes. Nadhani challenge kubwa ni uandishi.
Right.
Kwa sababu sisi watu wa Mombasa, for the longest time tumekuwa tukiambiana wasanii ya kuwa hatujaona stories zetu kule nje.
Yebo.
Na pia lakini bado kuna waandishi wengi, kuna vipindi vingi.
Right. Ndio.
Issue ni kuwa sisi hii Mombasa kwenye uandishi na kwenye vipindi tunaitaja lakini hatuionyeshi.
Right.
Sasa kuna uhaba wa stories ambazo tunaziishi sisi hapa Mombasa.
Ala.
Story nyingi zikiandikwa zinaandikwa ndio zimefanyika Mombasa, lakini they are so westernized.
Yebo.
Ile culture haipo. Hiyo wanasema kuwa hii ni story ya Mombasa.
Ya pwani.
Right.
Ni culture ya mahali kwengine, ni language tu, tuongea Kimombasa Mombasa.
Yebo.
Lakini ukiangalia undani wa ile story
Ala. Ndio.
Upwani haupo.
hakuna upwani wowote kando na maongezi.
Very true.
Na ukipata basi story yenye upwani, unapata maudhui ya ile story ni maudhui ya kikawaida kawaida sana.
Ndio. Ala.
Ama ni vitu ambavyo tushaviona sana kwenye Bongo Movie.
Asante, asante.
Unajua tasnia yetu ya Mombasa imechelewa kukua.
Alright. Yebo.
Watu wengi wa Mombasa sisi tukikua tulikuwa tunaangalia vipindi vya Kihindi na vya Kibongo.
Vya bongo, yeah.
Kwa sababu sasa wale wenzetu kidogo Sheng nini, sasa tulikuwa tunataka vya kwetu na vya kwetu vingi tulikuwa tunavipata Bongo.
Alright. Bongo kweli.
Stories in Mombasa zilikuwa kidogo zilikuwa kina Mtausi,
Yeah.
Udhalimu.
Udhalimu, Wingu la Joto. Unajua mimi nimeanza kuangalia vipindi kitambo, sina miaka mingi lakini watu wasishtuke.
Ndio, ndio. Kina Maza, yebo. Very true, eh.
Maza ya juzi.
Unajua Maza kidogo ni ya juzi, kama miaka 7-8 tu iliyopita.
Alright. Ala.
Udhalimu wa kitambo ule.
So ni bado hatuja embrace culture yetu, hatujaiweka culture yetu kwenye uandishi, hatujaipatia hiyo nguvu.
Yebo. Yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingi. Kimoja nikitaja ni kama tuseme tutahitaje hizi superstitions.
Alright.
Watu wengi hutaka kujua ama watu wengi hujua kuwa Mombasa kuna story kama za majini, za nini.
Ala. Ndio.
Lakini sijui kama kuna mmoja wetu ashaona story yote ya majini kwenye TV.
Ah, mbali na Shumileta.
Ni ya wapi Shumileta?
Bongo, bongo.
Bas.
Bongo. Huko niliona moja huko, lakini sasa
Umenielewa?
Yeah.
shetani alikuwa anavuka barabara anaangalia huko na huko.
Ndo yani najaribu kusema tu yani ni story tunazo, tunaziongelea kila siku mtaani, kuna vitu tunaviona, lakini kwa karatasi inakuwa
Yeah. Yeah. Hatuziweki on paper.
Hakuna kabisa.
Ah.
ngumu sana, hakuna kabisa.
Okay. Alwi, tukiendelea moja kwa moja pale.
Shakuelewa.
Kuna kitu sijui umejibu hili swali ama pia kama sijajibu utalifanua zaidi na Munga pia. Maana pia alikuwa ni mwigizaji kitambo huyo. Sasa kuna ile kwamba tuko na Bongo Movie, sio?
Ndio.
Right.
Tanzania wanajisifia na jina la Bongo Movie.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Sasa nikafikiria nikasema kwamba tutachukua jina gani letu ambalo pia alafu pia tukishana hapo.
Zetu. Zetu tuziteje? Hujamaliza swali.
Ndo naja huko. Sasa unajua maswali mengi, asante.
Ni swali juu ya swali.
Alafu tuende swali. Sasa you can imagine kule Tanzania wako na hizo bongo bongo movie nini vitu kama vile.
Yebo. Right. Yeah.
Alafu Tanzania ushaona Big Boss, sijui boss ya Clam Clever yule.
Ndio. Clamvevo.
Jamaa wanapost sana kule, video zinapiga mita 3 kwa muda wa wiki 2.
Ndio.
Right.
Huku mbona hatuna ile kwamba
Wanafanya nini sisi hatufanyi?
sisi mbona hatuweki video zetu kwenye mitandao, ama tunashuku kwamba hatutalipwa pale? Maanake jamaa yule Clam kila siku wanaweka episode sijui hii, tena wa Kenya ndo wa kwanza, tena pwani hapa Mombasa ndo wa kwanza kwenda ku view, ku subscribe. Yeye mwenyewe wanasema wanapata support kubwa kutoka Mombasa, nashukuru sana.
Right. What are they doing hatufanyi sisi?
Mzungu anasema.
Consistency.
Consistency.
Kwa sababu yani tangu walipoanza hawajawahi wacha.
All right.
Ala.
Sisi Mombasa huku tuna tabia ya kuanzisha vitu na kuviacha katikati.
Katika tumechoka.
Alafu pia kuna ile ya kubelieve kuwa Mombasa sio sehemu sahihi ya kukua kisanaa.
Yeah. Yebo.
Kwa hivyo By the time tumejulikana na vitu viwili vitatu, tunachukua bichi, tunataka kwenda jiji kuu.
Yeah.
Lakini tukifika kule wengi wetu pia tunaanza zero, ama hata tunafuata mkondo mwingine, because at the end of the day tunajikuta kuwa tumefuata hela.
Right.
Okay.
Very true.
Kwa hivyo wacha tutafute hela, sanaa itakuja baadaye.
Eh bwana. Maisha yako angekuwa ni movie ama ni filamu, ungeita title gani?
Ndio. What?
Hivyo tu.
Hivyo tu.
What?
What?
Hey, hatuna mtu hapa. What?
What?
Ala.
Eh,
What?
Kwa sababu mimi maisha yangu kila tunavyoenda mimi najibu tu hilo swali ni what next tuseme.
Oh.
Oh, what next?
Ah.
What
Okay.
Sasa kwa hiyo movie What, ungekuwa na karakta gani sana sana hapo kwa hiyo What?
next? Ningevaa uhusika wangu binafsi, wa mimi mwenyewe, vile niko na mahali nimetoka, mahali niko saizi na kile ninachotaka kuwa huko mbele.
Ala.
Okay.
Watu wanapenda sana drama, watu wanapenda sana fiction ama action movies, zingine wanapenda za malavidavi. Wewe unapenda kuandika script za aina gani sana sana mzee?
Aina gani?
Mimi ni mtu wa crime.
Ala.
Crime and drama.
Forensic.
Very true.
Sana sana crime zenyewe kuna kama tuseme ni sub kitengo cha crime yenye inaitwa mystery.
Okay. Eh. Ndio. All right.
Ni crime ambazo hazijitokezi but zinakuwa tunazichambua ndani ya story.
Ala. All right.
Ni vitu ambavyo kila tukiendelea kuangalia ndo tunajua nini ina happen.
Ala.
Okay.
Wow.
Hicho ndo kitu ninachokipenda. Ni story zangu nyingi huwa ziko hivyo namna hiyo.
Asante, asante. Sasa bwana, kwa haraka sana, mimi nitarudi kule Bongo pia Tanzania kule maana nyumbani.
Eh. Unapenda bongo?
Sasa bwana, imetokea kwamba bwana, niliona video moja na pia kuna jamaa alikuwa anaongea kule Tanzania, anasema kwamba ni mtu wa Bongo, anasema kwamba support ambayo tunakuwa tunapata na serikali ya huku Bongo ni kubwa sana, maana yake tunaweza kwenda tu airport tunasema tunataka kushoot movie yetu tukakubaliwa.
Ndio. Ndio.
Tukitaka gari tunaenda kwa nyumba ya mtu tajiri fulani anatukubalia. Je, unaona hapa Kenya tunasapotiwa na serikali hususan katika masuala ya sanaa ya kuigiza?
Serikali inajitahidi.
Mm.
Serikali inajitahidi, lakini mi naona challenge kubwa yenye sisi tuko nayo wasanii wa Mombasa ni tunajicategorize sana.
Right. Mm. Yeah.
Kuna clusters, kuna groups. Umeshanielewa? Ya kuwa mimi nikitoka kama msanii anayeanza ama young filmmaker, nitakuwa niko na mambo mingi ambayo naona siwezi achieve.
Ndio. Right.
Kuna vikwazo vingi, labda siwezi shoot pale town kwa sababu sina vibali,
Yeah, boy.
Okay.
siwezi shoot labda pale ferry kwa sababu ya sina vibali kadhaa.
Mm. Right.
Lakini nikienda kuwasilisha haya mambo yangu kule kokote kule kutakapokuwa, unapata kuna wasanii wenzangu ambao wamekuwa kwa game before me na hizo si challenges zao.
Right. Mm.
Sasa tunafika pale katika sisi kuwasilisha mambo yetu labda kwa serikali, serikali haituelewi kwa sababu tunafanya kazi moja lakini tuna shida tofauti tofauti.
Right. Kabisa. Very true.
Sasa kumekuwa na mvurutano for so long.
Yeah, boy.
Personally I remember back in 2022 nilikuwa kipaumbele ya tulikuwa tunataka kupitisha ama kutengeneza mswada, yes, Mombasa Film Policy.
Right. Mswada huo. Mm. All right.
Personally nilichukua jukumu ya kuweka mikutano zaidi ya 8 na wasanii wa Mombasa, wote tajika unaowajua majina yote ikiwemo
Ndio. Right. Mm. Ala.
Wakubwa kubwa.
kina Daudi Anguka na wengineo.
Okay.
All right.
Nikafanya nao mikutano, tukajua challenges za wasanii Mombasa ziko wapi, opportunities ziko wapi na strengths zetu ni nini, shida
Ndio. Right. Mm.
Okay. Naam, naam.
zetu ni nini. Tukasema tutawasilisha huu mswada kwa serikali.
Right.
Alhamdulillah tuliita KFC, KFCB, government officials walikuja pale Swahilipot, tulifanya public participations mbili.
Ndio. Yebo. Right. Ndio.
Tuliweza kupitisha mswada wa kwanza ukasainiwa na maloya.
Mm.
Tukaitisha mara ya pili ukaenda ukafanywa marekebisho.
Mm.
Stage ya tatu ilikuwa iende kwa Council of Governors.
All right.
Kwenye unafaa hiyo kuna ile mifumo yenye inafaa ikuwe bill ipasishwe ikuwe nini nini mpaka sasa kuna mahali hapo katikati ilikwama, kulikuwa na vikwazo
Ala. Eh. Ikakwama. Ala.
Kuna mtu
kidogo.
Shakuelewa.
Kwa sababu pia tulisikia most of policy makers
alikanyagia hapo.
Right.
si wasanii. Sasa kuna kwa upande mwingine pia hawaelewi sana hizi shida zetu.
Okay.
Okay, okay, shapata.
Very true.
Ingekuwa kuna msanii pale juu ndo angesukuma, lakini hawajui.
Wow.
Sasa najua kuna ile kila Hivi vitu vikipelekwa pale kwao, wao nani ni shida ndogo sana hivi.
Right.
Hivi ni vitu vinaweza fanyika.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo ni sawa nikisema kwamba Ambani ambaye alikuwa waziri alikuwa na push push kidogo.
Ndio. Alijaribu kwa uwezo wake.
Okay. Naam.
Hata I think by the time anatoka kulikuwa na inaitwaje hii?
Very nice.
Kuna nini ilitengenezwa pale kwa government ya watu kama sita hivi.
Umo umo.
Ala.
Chairman wao akiwa ni Ali Manzu.
Yeah. Aha. Kulikuwa na daktari wa mziki lini?
Ah. Kamati, kamati, kamati.
Kamati, ndiyo, kuna kamati ya
Kulikuwa na Linium, sio?
Right.
yes, watu kadhaa,
Okay.
Ndio.
Okay, Kalamoto
lakini kwa bahati mbaya mpaka leo hatujapata update yoyote kama bado
All right.
mtapata.
wako serikalini, kama hawapo, ama kama kuna kitu wamefanya ni kipi.
Ama wako ya yes, shakuelewa.
Sasa kuna tume iliundwa yenye ilikuwa inafaa pia sasa ndo ije kwa ground tusikize.
Right. Asante. Very nice. Naona pia muda unazidi kutupatia kisogo hapa, labda ni moja tu nataka unijibu kwa haraka haraka sana tu, manake zipo fununu ambazo ilikuwa kwamba unaingia katika moja kati ya filamu ambayo wewe ulikuwa umechukuliwa kama mwandishi personal, alafu umemtaja sasa hivi tu huyo Ali Manzu.
Ndio. Ala. Ala. Ala.
What happened? Kwa kifupi tu.
Alafu haja act ujue.
Alikuwa ni mwandishi mkuu yeye.
Sasa yeye haja act.
Hiyo wewe ngoja.
Haja act bado Munga huyo.
What happened?
Matatizo yalitokea hapo katikati.
Aha.
All right.
Kipindi kilikuwa kinafaa kupelekwa ama kuuzwa katika stesheni moja ya kitaifa.
Ndio. Right. Ala.
Lakini sasa hiyo stesheni kwa bahati mbaya kiwango ilichokuwa wanatoa ilikuwa hakitoshi
Yeah. All right.
kushoot ile filamu.
Ndio.
Sasa kulingana na agreement tulikuwa tufaa tupumzike kwanza, tungoje hela itafutwe iweze kukidhi kile kiwango ndio turudi kwa ground.
Yebo. Ala. Ndio. Right. Bado mmepumzika.
Bado mnangojea.
Tumepumzika.
Ala.
Muda gani?
Asante.